Shangwe na nderemo zimetanda katika kijiji cha Maungoni, kata ya Rabai, kaunti ya Kilifi, wakati jamaa za Mwadziwe Dinda kuandaa karamu ya siku ya kuzaliwa kwa baba yao ambaye ametimiza miaka 103. Watoto, wajukuu na vitukuu wa mzee Mwadziwe wamemtakia heri njema mzee huyo, huku wakimtaja kama mlezi bora. Mwanahabari wetu Marion Mbitha anatuarifu zaidi.
Wakamavu wa Mwadziwe Dinda wakati wa kutembea ni jambo ambalo watu wengi wanaofikiri umri huo wa miaka 103 huwa shida. Mwanae wa kiume wa kwanza Douglas Kavu mwenye umri wa miaka 63 amekiri kuwa ulezi wa baba yake ndio uliomwezesha kufika alipo.
Umetupa kuona mbele. Umekuwa kiongozi katika mji huu. Watu wengi wamekuja kwa kutafuta ushauri. Naomba Mungu akusaidie hekima na akili timamu katika miaka unayoendelea kuishi, ya kwamba ukaweze kuendelea katika akili yako timamu kutupatia ushauri ya jinsi ya kuendelea kuishi hapa duniani chini ya jua.
Waliohudhuria karama hiyo wamemiminia sifa mzee Mwadziwe huku wakitaja kuwa hulka ya mzee huyo ni ya kuigwa. Kakake Mwadziwe Steven Katumo amewataka vijana kuwalinda na kuwalea vyema wazazi wao ili waweze kufikisha umri kama huo.
Raha kubwa sana, hata vitukuu wana furaha, wanajua kwamba mzee Hari Mwadziwe Katumo leo ni siku yake ya kuzaliwa, na baba yuko hapa, wale Katumo ambaye kwa hakika tangu alipoachiwa huu mji bado hajafanyiwa, hakuja kuwa na sherehe kama hii ambayo Bwana Hari Mwadziwe na watoto wake, hasa nikisema hivyo ni watoto ambao ninaweza kuwapa heko.
Mzee Mwadziwe alizaliwa mwaka wa 1913 katika kijiji cha Maungoni, kisha akajiunga na shule ya msingi ya Isaac Nyundo hadi darasa la 4 na baadaye aliajiriwa na kampuni ya Italian Engineering Works jijini Mombasa. Mwadziwe amejaliwa na wajukuu 30, vitukuu 60 na vilembokeza 10. Nikiripotia habari za Mwambao, kaunti ya Kilifi, naitwa Marion Mbitha.